Mazeras, mawe yanayojulikana kwa umaridadi wake na yanayotumika kurembesha majumba yawe ya kawaida ama kifahari. Kijiji cha Kaseve, kaunti ya Machakos, kutana nao wachimba mawe hawa, kwao dhamani ya mawe haiwezi kuelezeka. Si kwa maisha yao na hata kwa manufaa wanayopata kutoka kwa mawe haya, ikiwemo kuwapa ajira vijana wa eneo hilo.
Mawe ni type mingi, kuna za decoration, hizi za kulalisha chini, Mazeras.
Yetu imetusaidia sana juu vijana wetu hao wametulia juu kazi iko, hakuna walivu wanafanyanga huko.
Wanakijiji hawa wanakariri kuwa kuna dhamana kubwa wanayopata kutoka kwa mawe haya, kwani wanawauzia wateja wa kila aina humu nchini na hata kwa nchi jirani kama Uganda na Tanzania.
Kuna watu wa kutoka kama nchi kama hiyo ya Uganda, kuna matwela inapitanga hapa Tinset. Saa ingine ikitoka Kitui kupeleka mbao, wanakuja tunawapangia hiyo mawe, wanaenda nayo mpaka kwao.
Wamejiinua kimaisha kwa kuwaelimisha watoto wao, kujenga makwao na nyinginezo mingi. Ukwasi ulioje licha ya kuwa si kibarua rahisi, kwani kinalandana na mtaka cha mvunguni.
Kona faida juu hata mi nimejenga nyumba ya room tano, 5 rooms na hii mawe kutoka chini kumalizia kila kitu. Nimetoa pesa kwa hii mawe na nikajengea mpaka vijana.
Nalipa fees kutoka hizi mawe na pia kulea familia.
Na japokuwa amekabiliwa na changamoto chungu nzima kama vile wakati mwingine kukosa soko na sheria za kuwakimu, wanahisi kwamba ni wakati wapokee msaada na kutambulika katika ujasiriamali huu, kwani ni mojawapo wa kitega uchumi. Kinafaa kulindwa vyema ili mbali na kuwatilia kitu mfukoni, kikuze utalii na kuwafanya wakwasi. Ni kaunti ya Machakos, kaunti iliyojaa historia na mengi ya kujivunia angalau kwa sasa.
Changamoto shida yenye inakuanga labda kwa lei ikikuwa na jua mingi nafunga kazi mapema. Kukiwa na mvua hatufanyi.
Ni mawe yanayojulikana kwa umaridadi wake, ila kwa wakaazi wa Kaseve, kaunti ya Machakos, mawe haya yana faida chungu nzima. Dennis Mwendwa, Undugu TV.